Kumhamisha shule nyingine. Mfanyeni safari. Atafutiwe mkoa mwingine kwenda kufanya kazi huko. Haraka sana iwezekanavyo, na tena si haraka ya kiivo, kwa sababu pia nani wataalamu wanaanza kufanya kazi. Apishe kwanza, awe kwanza amekaa kando. Watu wangu wa vyombo wamalize kwanza kunipa taarifa za vyombo, ili kama kuna hatua zingine kwanza ndio nimezichukua.
Serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za jamii bila masharti yoyote. Hivyo viongozi wa serikali wana wajibu wa kusimamia utekelezaji wa miradi ya wananchi kikamilifu na kwa wakati ili ikamilike na wananchi waweze kupata huduma hizo.
Ambayo haijamalizika iwe ina sababu za msingi ambazo mtu akiambiwa anasema sawa, basi taarifa umaliza mwezi wa 9 au mwezi wa 8. Bosi, ukinisikia nimekuja huku kwako mkoani kwako, ujue nimekuja kukagua wewe.
Akiwa katika kata ya Endasaki wilayani Hanang mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga anafanya maamuzi magumu akisema kwa kufanya hivyo serikali itakuwa salama kwa wananchi wake, ambapo kila kukicha wamekuwa wakilalamika kutokana na baadhi ya watumishi kutokuwa wa kweli.
Mbona tunaitukanisha serikali kila wakati kwa wananchi? Ndugu zanguni, watumishi wenzangu, mkoje? TAKUKURU tupo na vyombo tupo. Tukianza kupokea fedha tunajua TAKUKURU tunaambiwa kwamba kuna fedha zimeingia. Hivi ni nini shida ambayo mnashindwa kufuatilia hizi fedha za miradi kuanzia zinavyoingia mpaka mwisho? Hivi mnasikia raha kila wakati viongozi wakiwa wanalalamika? Wananchi mnajua, yani wanatushangaa kweli kweli. Lakini pia hapa sasa hivi nikiwaambia TAKUKURU, naombeni taarifa ya hapa, itachukua miezi 6. Sitaki ugomvi na nyinyi. Mpaka Ijumaa nataka taarifa ya hapa, cha kwanza. Lakini cha pili, ninamtaka huyo mwalimu aliyeanza kupokea fedha wa kwanza na wa pili na huyo wa tatu, wote wakae pamoja hivi wanitengenezee taarifa iliyotoshea.
Kisha hapa mkuu wa mkoa akaeleza walivyoambiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi ya wananchi.
Mimi nasema alichosema Mheshimiwa Rais ndio ninaposimamia pale pale. Mheshimiwa Rais amesema wananchi wake wapumzishwe na michango, kasema hilo. Na ndio maana fedha zinaongezwa. Mnataka sasa mimi nisemeje eti? Wachange? Asubuhi nijikute sipo. Afu nyinyi wenzangu mmekaa. Kutoka nitatoka, lakini sio kwa sababu hii.
Wakizungumzia mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Sarji iliyotengewa fedha zaidi ya shilingi milioni 500 bila kukamilika, wanasema.
Kwanza anasema yeye amepewa kazi maalum na mkurugenzi kwa barua, hawezi kufanya hata kazi ya kufundisha. Yaani ni mkorofi, anachanganya. Unajua sisi hapa fedha zikiletwa kama ni jengo la madarasa, sisi tunaendelea kuona fedha za madarasa ziende kwa madarasa.
Mwambie tujenge kule juu, tutoe watu. Akasema hapana, mnavutana sana maneno. Nimesema ni hapa amri moja basi.
Tutoe watu kule juu kwa fidia. Sasa tunatoa wapi tuna fidia?
Nikiripotia EATV kutoka Hanang mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Hivi mnasikia raha kila wakati viongozi wakiwa wanalalamika?